Tanzania, habari Afrika. Leo tunatazama kitu kinaitwa mawasiliano equivalent to mahusiano. Mahusiano is direct proportional to mahusiano. Communication ni direct proportional to relationship. Mahusiano yasiyojengwa kwenye mawasiliano ni mahusiano yasiyo na mwelekeo. Yaani ukiona umejenga mahusiano ulionayo hayana mahusiano. Yaani mahusiano ulionayo hayana mawasiliano. Kwa lugha nyepesi ni kuwa hauko kwenye mawasiliano, kwa sababu elementi kubwa zaidi ya mahusiano ni mawasiliano. Kwa nini? Hakuna mahusiano duniani yaliyowahi bila mawasiliano. Upendo kanuni yake ni power of attraction au force of attraction. The more unavyowasiliana, the more unavyokuwa attracted. The more unavyo lose communication, ndivyo unavyopunguza attraction. Watu wasiopendana ndio watu wasiowasiliana. Namaanisha nini? Usiingie kwenye ndoa na mwanamke asiyekuwa tayari kujishughulisha kuhusu wewe. Kujishughulisha ni pamoja na kuwa na mawasiliano na wewe. Usiingie kwenye ndoa na mwanaume asiyekuwa tayari kujishughulisha kuhusu wewe. Kujishughulisha ni pamoja na kuwa na mawasiliano na wewe. Mawasiliano na ukaribu vinatengeneza upendo. Wakati huo huo umbali unapunguza ladha ya upendo. Kuna watu wengi sana wanaishi kwenye ndoa ila hawapendani. Sio kwa sababu nini? Kwa sababu mawasiliano hayapo. Yalipoanza kupungua mawasiliano, ukaanza kupungua upendo. Yalivyoanza kupungua mawasiliano, ukaanza kupungua ukaribu. Kinachotengenezwa nini? Kumbuka, ukaribu ukipungua, ubinafsi unaongezeka. Ukiona ameanza kukuweka mbali, basi jua ameanza kukutoa moyoni. Kama alishawahi kukuweka moyoni, kwa sababu swala ni kuwa kuna watu wajawahi wekwa moyoni. Kwa kama alishawahi kukuweka moyoni, ukiona ameanza kukuweka mbali, maanake ni dalili mojawapo ya kuwa amekutoa moyoni. Asiyependa ukaribu na wewe, maana yake